Yes, bana, karibu sana mpendwa mtizamaji wa channel yako hii pendwa hapa hapa YouTube ya 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa ambayo unapata miendelezo ama ufuatiliaji na uchambuzi pamoja na reviews mbalimbali za tamthilia zako nzuri ambazo unazipenda na kuzifuatilia. Mimi ni Jeremiah Times ambaye ninakaribisha sehemu hii, na kabla tujaendelea hapo mbele katika video hii, ningependa kwanza nikujuze kitu kimoja cha uungwana kabisa. Ningependa wale wote ambao bado hawaja subscribe, please fanya jambo la kiungwana. Please naomba uende katika maneno mekundu hapo chini, utaona imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, kisha baada ya hapo utaiona kengele au alama ya notification ambayo utabonyeza tena hiyo ili kuweza kupata notification zetu zote ambazo zitakuwa zinaachiwa katika video zetu za uchambuzi wa tamthilia zako mbalimbali pendwa ambazo tutakuwa tunazipata hapa hapa katika 255 Online Media. Na mimi Jeremiah Times, Jeremiah 39. Nakaribisha sana, na kabla tujaendelea katika tamthilia yetu hii pendwa ya Jua Kali leo, na mengi ya kukujuza ambayo yalitokea wiki iliyopita, na kama unavyojua kuna visanga vingi sana vilitokea katika wiki iliyopita. So leo nakujuza katika hivyo visanga ambavyo vilitokea katika tamthilia yetu hii pendwa Jua Kali katika wiki iliyopita, kisha nakupa mwendelezo wa wiki hii ambayo ni Jumatano ya leo ya wiki hii hapa ambayo tamthilia yetu pendwa Jua Kali inaendelea. So wiki iliyopita tulifanikiwa kumuona Madevu anaanza kujuta kutokana na vitendo vyake ambavyo amekuwa vikifanya hapa na pale, lakini pia tunamuona kabisa Semeni ambapo anamruhusu mumewe aoe. Je, haya maamuzi ni kutoka moyoni au ni kutokana na vitu fulani ambavyo vimemforce? Hatujajua. So tutaenda kuviona katika wiki hii. Lakini pia mwisho kabisa wiki iliyopita tulimuona Anita akiendelea kusakwa na Mr. Michael. Kuna vitu fulani ambavyo vilitokea, so Mr. Michael anaendelea kumsaka Anita. So je, atafanikiwa? Nobody knows. So ungana na mimi hapa hapa katika 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa katika YouTube ambapo unapata kupata miendelezo tofauti tofauti ya tamthilia zako pendwa kabisa ambazo unazipata hapa hapa katika 255 Online Media. Lakini cha kwanza subscribe. Thank you so much. Bwana, tukianza na upande wa Mary pamoja na mama mkwe wake, kama tulivyoona wiki iliyopita walifanikiwa kuwa pamoja. Kama tunavyojua mama mkwe wake Khadija Kopa wamekuwa na maelewano mazuri sana kutokana na kwamba huyu ni mama mkwe wake, na kuna vitu fulani hivi ambavyo wamekuwa wakiviendeleza katika maelewano yao baina ya mama mkwe na mama mtu. So kuna vitu fulani ambavyo vimeendelea kutokea. Haya ni maelewano baina ya Mary pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Khadija Kopa kupitia mwanae ambaye ni Michael, au sio? Sasa hapa tunaona kwamba maelewano baina ya watu wawili kwamba mama mkwe na mkwe wake wanaendelea kuelewana vizuri baada ya Mary kumtembelea Khadija Kopa mama mkwe wake pale nyumbani kwake na kuendelea kuendeleza maongezi fulani hivi ambayo yalikuwa positive ama ya kusapotiana katika kile ambacho alikuwa anakifanya, na hii ni ndoa kati ya Michael pamoja na Mary. So kuna vitu fulani hivi ambavyo Khadija Kopa ameendelea kuwa inspire na kuendelea kuwafanya kwamba waendelee kupendana, na kama tunavyokumbuka pale wiki iliyopita mama mkwe ambaye ni Khadija Kopa alikuwa anaendelea kumuinspire Mary na kumwambia kwamba endeleza mapenzi ya kweli na mtoto wangu, then mambo yatakuwa vizuri. So hapa pia tunaona kabisa kwamba Mary anarudishia mrejesho mama mkwe wake ambaye ni Khadija Kopa na kumwambia kwamba Michael ana upendo wa kweli na mapenzi ya kweli kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa na pale. Je, ni kweli kitu ambacho anamwambia? Na kama tunavyojua kwamba Mary na mumewe Michael kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vikiendelea hapo nyuma kutokana na kutokuwa na maelewano, lakini this time around inavyoonekana wapo vizuri na vitu vinaenda vizuri. So tukiendelea katika upande wa pili pia tunamuona mama Mary ambaye ndio mama sasa mzazi wa Mary ambaye tunamuona yuko huku na mama mkwe katika sehemu yetu ya kwanza tuliyoiona, anaendelea kuwa na malalamiko, na wiki hii tunamuona kabisa akiwa analia kutokana na hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika watoto wake. Kama tunavyojua na watoto wawili wa kike, lakini mambo ambayo anakuwa anaendeleza kuwafanya hawa watoto yanakuwa ni mambo fulani hivi ambayo yanakuwa yanamletea shida kidogo, lakini chanzo cha haya yote tunaona kabisa mapenzi na ndoa. Mapenzi na ndoa vimekuwa vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaipitisha familia yake katika mazingira magumu kidogo, vinamfanya anakosa raha muda mwingine kutokana na kwamba watoto wake hawafanyi vitu ambavyo vinaeleweka kutokana na hivi vitu viwili ambavyo ni mapenzi na ndoa. So this week tunaona kabisa mama huyu akiendelea kulalamika, anaendelea kuonyesha kwamba ni jinsi gani anachukia mapenzi na ndoa kutokana na ambavyo vimewaharibu watoto wake, wanashindwa kufanya vitu ambavyo vinaeleweka, au sio? Yes, katika upande wa pili pia, naam, upande wa tatu tunaendelea kumuona Maria. Maria bwana, kama kawaida tunavyomjua Maria ni kivuruge, anawavuruga sana humu ndani, na this time around amemkuta jamaa mmoja hivi na amemliza sana humu ndani, na inavyoonekana ni kutokana na hii tabia yake ya usaliti. Kama tunavyojua Maria ni mwanamke ambaye amekuwa kama akiruka njia fulani hivi ambapo anakuwa na wanaume wengi kwa wakati mmoja. Kama tunavyojua ameshawachanganya baba na mwana kule, na kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaendelea. Mr. Temba pia amehusika, na this time pia Frank naye pia amehusika humo ndani. So kuna vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa vikiwachanganya sana humo ndani, na Maria ndio chanzo. Maria anaendelea kuwachanganya sana kutokana na vitendo vyake ambavyo anakuwa anavifanya humo ndani, na this time tutashuhudia mtu akilia kabisa machozi kutokana na mambo ambayo anafanya Maria, na Maria yeye hana habari. So endelea kuenjoy tamthilia yako ya Jua Kali. Na kwa upande pia wa Suzi bwana, Suzi anapata pa kuelekea ama kumpeleka Cheusi kutokana na kwamba wiki iliyopita kama tunavyojua Cheusi ni mtu fulani hivi ambaye ana matatizo, kama tunavyoweza kujua kwamba Cheusi ni mtu fulani hivi ambaye ana mambo mengi, na kama tunavyojua ana mtoto mdogo kwa wakati huu, na ilikuwa inamuia vigumu sana Suzi ambaye alimpa hifadhi. So kuna vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa vinatokea hapo katikati, alikuwa yeye havielewi binafsi. So kuna vitu fulani hivi ambavyo vimetokea, na yeye amefanikiwa kama Suzi kumpeleka Cheusi, amefanikiwa kumpeleka pale pa kukaa. So kuna matatizo fulani hivi ambayo yatapungua kutokana na Cheusi kuwa mbali na Suzi, kwa sababu Suzi alikuwa anahisi kama ni disturbance fulani hivi Kukaa na Cheusi ambaye alikuwa haelewi elewi hivi, au sio? Yes, na kwa upande pia wa Thomas naye pia tunamuona kama kawaida anaendelea na mishemishe zake kama pale ofisini tunamuona yupo, lakini kuna habari ambazo analetewa pale. Tuna habari ambazo analetewa kutokana na kwamba yes, Thomas au babake wa Felix, mtu ambaye tunamuona kabisa anajihusisha sana na mambo ya wanawake, yuko ofisini kwake, na kuna habari ambazo pia zinampitia yeye pale ofisini ambazo zinakuwa zinamshangaza zaidi kutokana na kwamba vijana wenyewe pia wamechechemaa, wanafanya mambo ambayo yeye pia anakuwa ni mshabiki mkubwa sana. Kama tunavyojua Thomas ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kujichanganya, mtu fulani hivi ambaye anapenda sana masuala ya wanawake. So this time around pia naye pia analetewa habari, sio yeye tu kutoa habari kwamba amempata mwanamke fulani, yeye pia analetewa habari kwamba vijana pia wamefanikiwa kupata wanawake huko nje. Je, ni kweli imekuwa hivyo? Utafanikiwa kupata hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa 255 Online Media, sehemu yako pekee ambayo unapata miendelezo ama uchambuzi wa tamthilia zako mbalimbali unazozipenda. Pia tukimalizia katika upande wa kijijini nako pia bado hali si shwari kutokana na kwamba yule mgonjwa bado anaendelea kuumwa na Idi hawajui atafanyaje, au sio? So this time around pia tunaendelea kuona kwamba kijijini inaendelea kuleta matatizo zaidi. So in case kama ukiendelea kupata vitu vingi zaidi, please endelea kustay hapa hapa 255 Online Media ili uweze kupata vitu vingi zaidi. Stay tuned na mimi ili kuweza kufahamu vitu vingi zaidi katika tamthilia zako pendwa, na kufanya jambo la kiungwana hapo chini. Make sure kwamba una subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha uta turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea hapo mbele, na hapo kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia halisi kabisa wa 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa ambapo unaweza kupata miendelezo mbalimbali ya tamthilia zako pendwa kabisa. Thank you so much kwa kuisikiliza hii tena, na nakaribisha wewe pamoja na rafiki zako.